Naam, assalamu alaikum kila mmoja. Ni mambo ya kandanda, kabumbu wengine huita, kwa kizungu tunasema football. Ni tetesi za soka barani Ulaya leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2022. Aha, Cristiano Ronaldo tutamzungumzia leo. Matthijs de Ligt tutamzungumzia leo, lakini bila kumwacha Adrien Rabiot wa pale Paris Saint-Germain naye tutamzungumzia leo. Yannick Carrasco, Paul Pogba, aha, wote tutajaribu kuwazungumzia. Neymar, Christian Eriksen, Antony, wote tutawazungumzia. Barcelona hatimaye wamewasilisha ombi la kumnunua mshambuliaji wa Bayern Munich na Poland Robert Lewandowski 33, ambalo lina thamani ya hadi euro 34 milioni. Wakala wa zamani wa Neymar anasema mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 30 ana ndoto ya kuwa mshindi wa ligi ya mabingwa akiwa na Paris Saint-Germain na hatakoma hadi aifanikishe. Kiungo wakati wa Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 30 anaamua kama atajiunga na Manchester United au abaki Brentford. Lakini Chelsea itachuana na Manchester United kumnunua winga wa Ajax Amsterdam na Brazil Antony baada ya kufanya mazungumzo na wawakilishi wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Nahodha wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 anaripotiwa kuwa na wasiwasi kuhusu biashara ya uhamisho ya Manchester United chini ya meneja mpya Erik ten Hag na anafikiria kuhama Old Trafford japo ameombwa na kocha huyo kuendelea kubaki. Kiungo wa kati wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 ana makubaliano kimsingi ya kujiunga na Juventus kwa uhamisho wa bila malipo. Manchester United, Chelsea na Tottenham wanachunguza uwezekano wa kumsajili winga wa Atletico Madrid na Ubelgiji Yannick Carrasco mwenye umri wa miaka 28 msimu huu baada ya maelezo ya kipengele chake cha kuachiliwa kwa euro milioni 60 kuibuka. Kiungo wa kati wa Ufaransa Adrien Rabiot anataka kuondoka Juventus na kujiunga na klabu ya Premier League. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye amebakiza mwaka mmoja tu kwenye kandarasi yake atapatikana kwa kati ya euro 10 mpaka 20. Chelsea the Blues pale darajani wanavutiwa na nyota wa Juventus mwenye umri wa miaka 22 ana beki wa kati wa Uholanzi Matthijs de Ligt. Aha, Lyon wamehamia kumsajili Tyrell Malacia anayelengwa na Manchester United. Beki huyo wa kushoto wa kimataifa wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 22 kwa sasa anachezea Feyenoord. Leicester City wanaweza kumnunua kiungo wa kati wa Rennes Mfaransa Benjamin, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 akiwa na uwezekano wa kuwagharimu Foxes kwa ada ya pound milioni 8. AC Milan wanafikiria kumsajili kiungo wakati wa Aston Villa Douglas Luiz na maajenti wa Brazil huyo mwenye umri wa miaka 24 wamesafiri katika klabu hiyo ya Italia. Marseille wanataka kumsajili mlinzi wa Ureno Nuno Tavares mwenye umri wa miaka 24 kwa mkopo na Arsenal watafikiria uhamisho huo ikiwa wanaweza kuajiri katika nafasi hiyo. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, karibuni wakati mwingine.